Mungu anaga hasara, anaga hasara. Karibu kila anachoruhusu anaruhusu ili kukutengenezea mazingira ya kutokuumia mbele. Na ndio maana nasemaga kushindwa ni kufa. Kama tu haujafa ujue umeimarishwa. Waswahili wanasema tatizo lisilokuua ujue linakuimarisha. Haleluya. Wanafalsafa wanasema tatizo lisilokuua ujue linakuimarisha. Nami nakwambia kushindwa kokote, alimadamu ulikuwa na nia njema, kama hayakutokea matokeo chanya, ujue umeimarishwa. Siku zinavyokuja utakuwa na busara, utakuwa na hekima, utakuwa na utaratibu uliopangika. Haleluya, haleluya. Watu watakuwa na shangaa, anawezaje kuwa na akili iliyotulia hivi? Anawezaje kuamua? Kumbe uliumia mengi, uliumia mengi. Mungu anashughulika na mkondo, hashughuliki na ulichotaka upate mle ndani. Unatabika kwenye maombi, unaomba kwa uaminifu, lakini unakuta kila kitu kinaharibika. Unahudhuria ibada na kukaa masaa ya kutosha, unakuta kila kitu kinaharibika. Unajaribu kuwa mwaminifu, kufanya kazi kwa bidii, kuwa mbinde na makini kwenye matumizi, unakuta kila kitu kinaharibika. Unachosema basi mimi itakuwa Mungu anione. Unajaribu kujifunza uzima wa milele, ukae kanisani uombe Mungu anifunike na uzima wake, anifunike na uzima, unakuta magonjwa vinakujia mara kwa mara. Asikwambie mtu umeshindwa, asikwambie mtu. Mungu huangalia mkondo, huangalia alipokuambia kaa, aliyokuambia fanya. Ukifanya yale ukabaki tu na ahadi zako moyoni, haya Bwana nimefanya, hakuna kilichotokea. Kesho nitafanya kwa nguvu kuliko hivi, kesho kutwa nitafanya kwa nguvu kuliko hivi, kwa sababu huu ni mkondo wako. Wako watu, Yusufu ulimbariki kwa sababu ya kukaa eneo kama hili, Paulo ulimbariki kwa sababu ya kukaa eneo kama hili, Petro ulimgusa kwa sababu ya kukaa eneo kama hili, Yakobo ulimgusa kwa sababu ya kukaa eneo kama hili, Yesu ulimgusa, Samuel ulimgusa, Elia ulimgusa, Musa ulimgusa. Hey, Bwana mimi nachojua upo wewe, upo, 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 nguvu zako zitatokea wakati wowote, utatokea hata kama ninachoona ni kinyume cha nilichotarajia. Upo. Mungu anadili na mkondo.